Limuru baada ya kampuni moja kudai kumiliki eneo hilo kwa abiria wao pekee. Mvutano huo umesababisha maandamano ya wanachama wa sacco ya tuktuk. Mgogoro ulianza baada ya magari aina ya tuktuk kuripotiwa kuharibiwa. Maafisa wa kaunti ya Limuru wametakiwa kuingilia kati ili kutatua mzozo huo kwa kasi. Aidha, baadhi ya washirika wanasema serikali ya kaunti inapendelea waendeshaji wa matatu kwa kuwapa eneo hilo, huku wanachama wa sacco ya tuktuk wakibaki pembeni.
Ni uongozi gani anatafuta na damu hapa? Anasema uongozi uhuru ulipatikana na damu, na by force by fire lazima hiyo kitu ilale hapa, iwekwe hapa. Na tumeenda kwa county government, tumekesi huko, na suluhisho ya mwisho ilikuwa hiyo kitu iondolewe na mawe ijengwe, lakini walikuja wakafunga barabara jioni. Tumelala hapa leo na hatujaenda majumbani mwetu kutoka jana, tumelala hapa tukiangalia hiyo kitu, na saa hii wametuletea watu kutoka Kikuyu, kutoka Dagoretti, wamejaa hapa, wako na machuma wameshika, na sisi tunawaita wakora sababu hawana nafasi yao hapa. Sema kama kuna kitu itawekwa ni wao watajika na wapeane wao wenyewe. Kwa hivyo tunataka kitu kama hiyo ipangwe, ikuje ijengee watu mahali wanaona ni sawa bila kudhuru watu wengine, na wapee wale kutoka kwa county government.
Ndio wamefunga stage yote. Hakuna matatu yoyote inaenda Nairobi inabeba kwa stage ya Limuru. Hakuna tukutuku yoyote inabeba hata moja. Kwa hivyo wameathiri kazi mingi sana. Hata kwa hii mahoteli hakuna biashara inaendelea. Tunasema hii container iondolewe hapa. Kama kuna sheria inaweza fuatwa, ifuatwe, kila mtu apate haki yake. Juu sako hakuna mtu hawezi penda kupata hiyo bus park, nini booking office, wapewe wote, lakini ipeanwa na ile njia inafaa. Iwe na iwe uniform, tusipewa mwingine apewe kubwa kuliko na mwingine.